E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo Kigamboni na tumekuja Kigamboni na zoezi ambalo limetuleta Kigamboni, tumekuja kufanya, naweza kusema tumekuja kuipodoa hii nyumba. Ni nyumba ambayo imejengwa na imemaliziwa kila kitu, ishafanyiwa plaster, lakini sisi tumekuja kufanya balaa la kuhakikisha tunaweka urembo kwenye kila kona ya hii nyumba, na urembo ambao nitakaodili nao, kitu cha kwanza kabisa nitaweka urembo wa nguzo, lakini pia tutaweka na urembo wa madirisha kama ambavyo unavyomuona pale fundi anaendelea. Kwa hiyo ile ndio dirisha la kwanza, tunasema bismillah, ndio tunaanza kazi sasa hivi. Lakini tuna urembo wa nguzo pia tutaweka, alafu tuna urembo wa skirting, kuna urembo wa skirting na yenyewe tutauweka, lakini pia kuna urembo wa kwenye kona, kuna urembo wa kwenye kona. Lakini pia sitoishia hapa, ndani nitafanya mabaraa ya kutosha sana. Sasa hii ni nyumba ambayo naweza kusema ni nyumba fulani ambayo ina vyumba vitatu na vyumba vyote ni master, na ningependa mdau wangu ni kuingiza, japokuwa hii nyumba sijajenga mimi, mimi nimekuja kuidesign to decoration, lakini pia ningependa ni kuingiza kwa sababu nimepewa go ahead ya kuweza kuchukua video. Kwa hiyo sio mbaya, na wewe kama unahitaji ama utapenda ramani hii unaweza ukakopi vitu viwili vitatu ili maisha mengine nayo yaendelee. Kwa hiyo hapa kwanza tuna sitting room ukiingia, lakini hapa kwenye sitting room hapa kuna dining, alafu huku kuna jiko, lakini kuna maelekezo yake pia nitakupa, kwa sababu hii nyumba ina sitting room mbili, ina sitting room ya wanaume, lakini pia ina sitting room ya wamama. Na hii ni korido, hapa nilipopita ni koridoni, na huku kuna master bedroom kubwa, na hata ukiangalia chumba chake penyewe pia ni kikubwa. Nimependa mikato ya hii nyumba, of course ni nyumba fulani nzuri, japokuwa sio ramani yangu mimi na wala sikuijenga mimi, na choo chake niko hapo. Kwa hiyo hii ni master kubwa, lakini pia kwenye hii master kuna mlango mwingine kwa hapa ambapo na kwenyewe nako kuna master bedroom. Hapa kuna master bedroom, hii nayo ni master bedroom ya pili, lakini pia kuna master bedroom ya tatu, hii nayo ni master. Kwa hiyo humu ndani vyumba vyote vina choo ndani. Ndani vyumba vyote vina choo ndani, lakini pia kuna, nikupe sasa information ya huku jikoni, nitapitia kwa koridoni. Huku jikoni bwana, nimependa kitu kimoja. Hii ni sitting room pia, yani ujue watu kila siku sasa hivi wanakuwa wanafanya creativity za kutosha. Nimependa kwa sababu pale kuna jiko, hapa kuna jiko, kijiko fulani simple, lakini hapa kuna sitting room. Hii ni sitting room ya wamama, yani na ndio maana unaona kuna mfumo wa TV hapa umewekwa hapa, mfumo wa umeme wa TV. Kwa hiyo hapa kuna sitting room cha wamama, yani wamama wamekutana, labda wametembeleana, wanataka kupiga story, basi watawekewa vimeza vyao au visofa vyao hapa, wanakaa hapa. Kwa sisi Waislamu tunapenda mazuria, unaweza ukawekea zulia wakakaa hapa na baba wakakaa kule kwenye sitting room yao. Na kwa nini wamama wako together na hii na kitchen? Ni kwa sababu nadhani mnaelewa shughuli za wanawake ni jikoni. Kwa hiyo ndio wameletwa kwenye uwanja wao. Lakini nyumba bwana ina servant quarter kwa nje. Huku ni uani na huku kuna servant quarter. Hii ni servant quarter ambayo inajitegemea. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo nimeletwa mimi hapa Mr House Decoration kwa ajili ya kuipodoa tu, na sitoishia kwenye urembo. Nimekabidhiwa kwa maana nikimaliza urembo nitafanya mambo mbalimbali. Nitafanya mambo yote ambayo yanahusiana na decoration, kwa mpaka madirisha ya aluminium na nini. Kwa hiyo kama bado huja subscribe ni vyema kwa subscribe ili uweze kujipatia updates mbalimbali kwenye hii nyumba pindi ambapo tutakapokuwa tumelianza bara letu na tutakapokuwa tumemaliza. Lakini pia ombi langu la pili ni kwamba usisahau kusubscribe, na namba zangu za simu ukinihitaji mimi tufanye kazi ni 0659877756. Naitwa Mr House Decoration. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.